Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha imepanga kuanza kusikiliza rufaa iliyofunguliwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili ambao ni Silvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura Februari 14, 2022. Sabaya na wenzake walikata rufaa kupinga hukumu iliyotolewa Oktoba 15 mwaka 2021 na mahakama ya hakimu mkazi Arusha ya kuwafunga miaka 30 kwenda jela kwa makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na unyang'anyi wa makundi. Naibu msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha Ruth Maasam amesema rufaa hiyo ilipangwa kwa ajili ya kutajwa na kupangwa tarehe ya kuanza kusikilizwa. Rufaa hiyo itasikilizwa mfululizo kuanzia Februari 14, 2022 mbele ya jaji atakayekuwa amepangiwa kusikiliza kesi hiyo. Ikumbukwe kwamba Oktoba 15, 2021 aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake walishtakiwa kwenda jela miaka 30, ambapo hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha alikuwa akisikiliza kesi hiyo Odira Amoro alisema ameridhika kuwa upande wa mashtaka ulithibitisha shtaka dhidi ya Sabaya pamoja na wenzake. Agasti 24, 2021 Sabaya na wenzake wawili Silvester Nyegu na Daniel Mbura walikamilisha kujitetea mahakamani hapo ambapo ilipokuwa ikisikilizwa kesi hiyo baada ya upande wa jamhuri kukamilisha kuleta mahakamani mashahidi 11 pamoja na vielelezo 8. Sabaya alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi kwa mara ya kwanza Juni 4, 2021 baada ya kukamatwa Mei 27 wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.